Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Ujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Kabla ya ugonjwa wa homa ya COVID-19 kuripotiwa hapa nchini Kenya, siasa za BBI pamoja na za nani atakayerithi Rais Kenyatta mwaka wa 2022 zilinoga. Kinara wa ODM Raila Odinga alikuwa mstari wa mbele kupigia debe BBI, akidai kuwa hiyo ndiyo tu njia mwafaka ambayo itaunganisha Wakenya wote kwa ujumla. Kwa upande wake, William Ruto alidai kuwa BBI ni karata kwa Wakenya na hii inatumiwa na Raila kama mlango wa nyuma wa kuingia Ikulu ifikapo mwaka wa 2022. Mpenzi msikilizaji wa Ban TV, kukurudisha nyuma kidogo ni kuwa baada ya salamu kati ya Rais Kenyatta na Odinga tarehe 9 Machi mwaka wa 2018, chama cha Jubilee kiligawanyika kwa mirengo miwili, mmoja kwa jina la Kieleweke ukiunga mkono salamu hizo, huku mrengo mwingine kwa jina la Tangatanga ukidai salamu hizo hazina uzito wowote na ukajikita katika kumpigia debe naibu wa Rais William Ruto. Jambo hili lilionekana kumghadhabisha Rais Kenyatta, na hivi majuzi kiboko chake kimeonekana katika bunge la Seneti, na pia habari zaidi zadai kuwa bakora yake inaelekea katika bunge la kitaifa. Kando na hayo, baada ya homa ya COVID-19 kuwasili nchini Kenya, naibu wa rais alinyamaza sana, ikizingatiwa kuwa makanisa, misikiti pamoja na mikutano ya hadhara ilifungwa, na huku ndiko alipopatikana wakati mwingi. Wakenya wengi wameendelea kuuliza naibu wa rais yu wapi, ikijulikana wazi hajakuwa akionekana akitoa taarifa yoyote ya kiserikali kuhusiana na homa ya COVID-19. Lakini leo tarehe 15 Mei mwaka huu wa 2020, naibu wa rais amejitokeza na kudai kuwa wakati huu taifa linapopigana na ugonjwa wa COVID-19, yeye amewajibika kuwapa chakula pamoja na mavazi watu wasiopungua 100,000. Jambo hili limechukuliwa na Wakenya kwa njia tofauti tofauti, wengine wakimpongeza kwa swala hili, huku wengine wakidai anafaa kufanya kazi pamoja na Rais Kenyatta. Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, na kabla uondoke, finya hapo pa kusubscribe na hutalipishwa chochote, na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.